Tuko nyuma ya yale maandamano ambayo yanafanywa na baba pale Nairobi, na haya maandamano ningependa tuseme kwamba si maandamano ya Raila Amolo Odinga peke yake. Haya maandamano ni maandamano ambayo yanahusiana haswa na vile gharama maisha imetufikisha. Wakati unaona kwamba bei ya unga iko juu kiwango hiki ambacho tunakiona leo hii, mwananchi wa kawaida, mama mboga na mtu wa bodaboda ata afford vipi wa unga? Ukiangalia bei ya mafuta, tax za mafuta zimekuwa juu hata kushinda nchi hizi za karibu kama Tanzania imetushinda, Uganda imetushinda. Sasa hii Kenya imekuwa na maisha ya juu zaidi kuliko nchi zingine zote. Cha kunishangaza kabisa, rais wetu anaenda kuingilia mambo ya HELB, Higher Education Loans Board. Eti there is no longer funding for students to go to university. That's very pathetic na ni mbaya sana na inatuumiza, maanake mimi mwenyewe kama sio HELB singekuwa nimesoma. Nikitumia ile pesa ya loan ambayo nailipa polepole ndio ilinisomesha.
Lakini hii constitution ndio imetuletea devolution, imekuweka wewe hapo kwenye kiti, imeweka cronies wako kwenye viti, imeweka kila mtu ambaye unajisikia naye kwenye kiti na ulikuwa unaipinga. Devolution is next to development, alafu unainyonga sahi, unaistrangle. MCAs wetu na pamoja na governor wanatuambia kwamba pesa haziji. Ukiuliza, national government haija release pesa kutoka kwa exchequer. What is that? Huoni aibu? Huoni aibu? Na hivi sasa tunavyoongea Taita Taveta employability iko chini. Kwa nini? Umeondoa HELB. Unataka ku under finance. Una expect vijana kama sisi tukisoma ni lazima kwamba tuwe tuko hapa, huenda tukawa productive even in other countries, tuwe tunaleta GNI katika hii nchi, lakini sasa hii tunanyonga sisi wenyewe. Fuel levy umeiweka juu. Sasa hii bodaboda kutoka kwangu mpaka town ni shilingi 100, mahali ambapo nilikuwa naenda na shilingi 50. Huoni kama unatuumiza sisi vijana?
Saa hizi maisha yamekuwa magumu. Basic rights, mahitaji ya mwananchi yale ya kawaida, imekuwa ni ngumu hata mama kununua lita 20 za maji kwa sababu maji yamepanda, ushuru umepanda. Imekuwa ni ngumu mama kuweka hata mili moja kwa meza kulisha watoto wake kwa sababu kila kitu kimepanda. Inakuwa ni ngumu mzazi kupata matibabu ya hospitali kwa sababu kila kitu kimepanda, na hii yote inaletwa na kupandishwa kwa petroli na taxes ambazo haziko realistic. Hakuna njia ndefu nje ya maandamano, lakini nashauri kwamba kuna shortcut ya kumaliza maandamano. Shortcut ya kumaliza maandamano na kuleta amani katika Kenya ni kusikia rais, serikali isikize kilio cha mwananchi. Mwananchi maisha yamemshinda. Tunasema serikali shukisha maisha ya mwanadamu.
Na sisi hapa tuko tayari kuanza kufanya maandamano, maandamano ya amani, maandamano ambayo haina bugdha yoyote, lakini maandamano ambayo yanasema kwa sauti moja, tunataka serikali ichukue loan. Huu mambo ya maji haiwezi suluhishwa na Tavevo, serikali kuu ichukue loan kwa niaba ya hiyo hali. Hiyo ndo tunataka kutoka serikali kuu. Pili, serikali kuu ipitishe, be it a presidential directive or whatever it is, that Tsavo West becomes a game reserve and a part of Taita Taveta for management so that we can start benefiting from this wildlife, even as the snakes bite us, tunaweza vumilia. Tatu, tunataka swala la mashamba Taita Taveta including mipaka ya Mackinnon Road na mpaka wa Mtito Andei, kwanza hizo zisimalize next 21 days kabla serikali kuu haijasuluhisha. Hakuna sababu, wao ndo wako na ramani ya kuanzia uhuru wako nayo. Ine, tunasema hivi, ine na ya mwisho, swala la human wildlife conflict tumetosheka, tumetosheka na imefika mwisho. Tunataka tuone KWS ikiwajibika, imechimba kwanza visima huko ndani, wanyama warudi, na ua lizungushwe round, ua lizungushwe round, yani electric fence hiyo.